Ziada, maana yake ni kuongeza maarifa katika mashindano haya, maana yake ni kuwa na mawazo mengi ambayo yanaweza kusaidia kufanya Taifa Stars ikafanya vizuri. Ndio maana ameongeza, sio kwamba hawatoshi, ila unapoongeza nguvu na pia sasa huko vile, ndio maana unaweza kuona wenzetu Ulaya leo hii, tuongelee mfano kama Arsenal, ni moja ya klabu ambayo inasifika kuwa na backline isiyoruhusu magoli, backline ni ngumu sana. Ila unaweza kuona pale ile nani backline ya nini, ile backline ya Arsenal ina kocha wake, yani kocha binafsi tu wa mabeki basi. Kwa hiyo sisi kuonekana tumeongeza kocha fitness, kocha sijui wa kusoma nini mchezo, kwa ni vitu vya kawaida sana. Kwa benchi huwa ni kubwa sana. Kwa mabenchi mfano mimi Sadamu ndio nilikuwa na benchi lake na zaidi ya watu kama 15. Kwa hiyo sisi kwa na watu hata 10 pale sio changamoto, ni namna ya kutafuta matokeo, namna ya kurahisisha kazi kwa kocha mkuu. Kocha mkuu sio kwamba tu yeye ndio kila kitu anafanyaje anapasa lani. Maana yake mimi kocha msaidizi nitabidi nione anachokiona kocha mkuu, au inabidi mimi nione kile ambacho hakioni kocha mkuu. Mimi kocha fitness inabidi niangalie vipi wachezaji wangu wako katika ile fitness yenyewe wanayoitaka, fulani ameperform vipi. Maana yake nitamwambia kocha huyu anapaswa kuanza kwa sababu ABCD katika mazoezi ya siku ngapi hizi zile nani tulikuwa tumewapa zile vesti za kuhakikisha wanaangalia wanapokimbia nini iko sahihi. Then unakuja unaangalia kuna kocha ambaye ni wa kusoma mchezo sasa. Maana yake anapunguzia kocha kazi. Kocha ataambiwa ni wasoma anacheza hivi ABCD, wanakaba hivi, wanazuia hivi, wanashambulia hivi, wanafanyaga hivi. Unampa kocha. Kocha maana yake ataangalia sasa mfumo gani na mbinu gani nizitumie ili kuhakikisha anapata nini matokeo. Maana yake kuwa na watu wengi vile katika benchi la ufundi ni kuhakikisha kwamba unapunguza kazi kwa kocha. Kocha anakuwa na kazi ndogo sana ambayo yeye ni kuamua kuwapa wachezaji wake maarifa, kutengeneza mfumo na mbinu ambazo zitafanya wachezaji waweze kuperform vizuri na kupata matokeo.
Sudi, kabla tujaenda kumsikiliza mchezaji wa timu ya taifa Idi Nado, naomba nikuulize hili swali. Ukimaliza kunijibu ile, basi tutaenda kumsikiliza Idi Nado alichokizungumza leo kwenye mazoezi. Ni changamoto gani kubwa zinazokikabili kikosi cha Tanzania kwenye kundi hili?
Changamoto kubwa ambayo itakabili kwanza Taifa Stars katika kundi hili ni wako kundi gumu, wapo na timu ambazo zina wachezaji wenye majina makubwa, wanacheza ligi kubwa, maana yake wanakutana na watu ambao wana uzoefu, wana uwezo wa kushindana. Kitu kingine changamoto Taifa Stars kama wao binafsi wao wanasema siku zote ni katika eneo la umaliziaji. Sisi tumebarikiwa sana kuwa na mabeki bora, kuwa na viungo wakabaji wazuri sana kuliko kuwa na wachezaji wa kutengeneza nafasi na wachezaji wa kufunga. Ndio maana unaweza kuona eneo la mwisho lile kwa miaka yote tangu Taifa Stars iwepo, tukiulizia mfungaji bora wetu mpaka sasa ni Mrisho Ngassa Anko ambaye ana magoli 25, anapatiwa na Msuva. Kwa hiyo unaangalia zaidi ya miaka 60 mfungaji bora wetu.
Na hakuna mchezaji aliye hata anayekaribia karibia kuvunja rekodi ya
So hakuna, ndio Msuva yupo anakaribia. Maana Msuva ana magoli 20 na kitu. Maana yake Ngassa ana magoli 25.
25.
Msuva ana 20, maana yake yupo nia kwake, anaweza kwa muda uliosalia na mechi ambazo atapata kucheza anaweza akavunja rekodi. Kwa hiyo changamoto kubwa sisi ni ile eneo la umaliziaji. Tunakuwa tunakosa wachezaji ambao ni gifted. Ndio maana huwa nikasema ukiangalia sasa hata vilabu vyetu Simba, Yanga, Azam ambavyo wachezaji wengi wanatoka pale. Angalia kuanzia eneo la namba 8, 9, 10, 11 na 7.
Sio wazawa, wa kigeni.
Wengi ni wachezaji wa kigeni. Hata katika soka letu hili tu la NBC wachezaji ambao wanapigwa kelele tunaongea sana. Pacome sio wa kwetu, Mpanzu sio wa kwetu, Ahoua sio wa kwetu, Dube umeona Tegisi, Dube sio wa kwetu, umeona wanacheza eneo gani?
Tegisi sio wa kwetu, Siwa sio wa kwetu.
Eneo la ushambuliaji.
Lakini wapo kina Paul
Ya wapo ila kina Peter, kama huyo Peter amekuja msimu huu ndio amekuwa pale Azam, ila msimu huu ndio ameperform.
Peter. Wapo kina Mgunda wa Mashujaa.
Ya sasa huyo Mgunda.
Kuna nani Kibaya.
Sasa tunaangalia current performance yao Kibaya iko vipi?
Msimu ulioisha ndo alikuwa top scorer wa Mashujaa.
Alikuwa top scorer wa Mashujaa.
Yes.
Top scorer wa ligi alikuwa nani? Au umeona? Haya, msimu huu mechi 10 zote amecheza ni injury, yuko injury.
Kuna Clement, okay. Clement Mzize jamani ni injury.
Mechi 10 ambazo amecheza msimu huu unakuta na goli 2. Kwa maana yake inakuwa ni vigumu sana kocha kufanyaje kumselect yule, kwa anaonekana hawezi kutimiza yale. Ndio maana nakwambia hata namna wachezaji walioitwa wengi wa Simba na Yanga pia na Singida ni mashindano wanaocheza hata msimu huu, wanacheza shirikisho, klabu bingwa, maana yake wanacheza na wachezaji ambao wanaweza wakakaribiana uwezo. Unaweza kama ni daraja C, labda na wachezaji ni daraja B, unakutana nao AFCON wengine watakuwa ni daraja B, wengine daraja A. Maana yake wanaweza wakashindana nao kuliko kuchukua mchezaji ambaye hajawahi kucheza mashindano makubwa yoyote unamweka pale, wewe hata kelele tu za mashabiki zikamtoa uwanjani. Nisha kutolea mfano alikuwa ni Mzamiru, walikuwa wanacheza dhidi ya Wydad, alikuwa kule, kuna namna kelele zilipigwa mpaka refa anapuliza filimbi, Mdasi kacheza faulo, anaendelea kucheza kuendelea nini na mpira. Wanabidi wamkimbilie wamshike, wanaambia weka rudisha mpira nyuma tupige nini faulo.
Kelele za mashabiki sisikii.
Mdasi anasema si nini sisikie. Kwa hiyo mchezaji mwingine anaweza kumtoa katika nini katika mchezo. Ndio maana huwa kuna wachezaji wanaitwa katika timu ya taifa Kutokana na uzoefu wao wa mashindano na wengine tu kutokana na viwango vyao.
Na wanaweza kumaintain pia pressure ya mashabiki.
Ya, ndio maana tunasema uzoefu, maana uzoefu na vitu vingi. Kumshacheza mashindano makubwa, unajua namna hali inavyokuwa hata mkiwa umeluzi mchezo. Mfano nitolea Aucho katika kombe la shirikisho kwa pale Singida. Kipa kafanya kosa, watu wamefungwa. Aucho anakuwa kwanza kuna kufanyaje? Kuambia wachezaji wenzake tutulie, tutulie, tutafanya tutasababisha yale makosa yetu. Kwa hiyo ndio maana kwa wachezaji wengine wameitwa kutokana na uzoefu wao.
Okay. Sasa hapo tukamsikilize mchezaji wa timu ya taifa leo alichokizungumza wakati wanafanya mazoezi nchini Misri, alafu tukishamsikiliza basi tutarejea kuendelea na uchambuzi wetu.
Maandalizi nayaona ni mazuri, Mwalimu GAMONDI ana tactic nzuri, kwa tumeanza vizuri mazoezi kwa sababu tulipofika siku ya kwanza tulianza ku recover, nao tushaanza mazoezi. Naamini maandalizi ni mazuri sana na tunaweza tukaenda kufanya kitu katika AFCON. Nilitamani kuwepo na nipo. Kitu ambacho natamani ni kwenda kuwakilisha nchi yangu vizuri. Natamani kwenda kufanya vizuri katika AFCON yangu ya mara ya kwanza. Mwalimu ndo anajua, nikipata nafasi nitaenda kuipambania nchi yangu na kwenda kupambania maisha yangu, kwa sababu AFCON ni sehemu ambayo kuna opportunity nyingi za mtu kwenda kusogea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi, mashabiki wa Tanzania, nitajitoa kwa hali na mali ili kuweza kuifanikisha nchi yangu kufika malengo. Nikipata nafasi natamani kuifungia timu yangu, ndio kitu ambacho nachokipenda. Nikiweza kuifungia goli timu yangu na kupata pointi 3, naamini kitakuwa ni kitu kizuri.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama hapa Cairo, Egypt. Ni jambo zuri na hali ya hewa iko vizuri, tunapambana kadri tunavyoweza. Kwa upande sisi wa magolikipa tumejiandaa vizuri, kama unaona tuna section za magolikipa ambazo zinatufanya tuweze kuwa bora, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo tunayafanya mazoezini tutaenda kuhamishia kwenye mechi na tutafanikiwa. Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo tunajua tunacheza na mpinzani wa namna gani, ni mpinzani mgumu, lakini na imani kwa maandalizi haya tunaweza tukafanya kitu na watu ambao wanavyofikiria. Sisi tunajua ni timu Nigeria ni timu nzuri, ina maprofessional wengi, lakini pia na sisi tuna maprofessional, na kwa kipindi hiki cha hivi karibuni tumekuwa tukifanya vizuri sana katika national team, japo kuna muda sometime matokeo yanakuwa hapo upande wetu, lakini kwa imani kubwa ambayo nilikopo nayo kwa wakati huu tutafanya vizuri.
Yes, Sudi, tumeweza kuwasikiliza wachezaji wameongea, ameongea Masalanga, kaongea pia Idi Nado. Unadhani hicho walichokizungumza kinaweza kikaiamsha Taifa Stars?
Nadhani wao wameongea kwa sababu kwanza wako na coach na wao ndio wanapokea hizo mbinu. Maana yake wanachoongea ni kutuletea sisi hasa wasikilizaji wao ambao tuko kule MOROCCO wanatuletea, ambao sisi hatuko kule MOROCCO wanatuletea taarifa juu ya hali ya kikosi inaendelea vipi. Kwa hiyo kama Idi Nado anavyoongea, maana yake anakuwa mwakilishi wa wachezaji wenzake na pia ni mwakilishi kwa mashabiki ambao tunategemea watafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo wamesema wao kocha wao yuko vizuri na tangu afike mazoezi yanaendelea vizuri, maana hao tunaamini kitachotokea kule ndio kitu ambacho watakuwa wamekifanya. GAMONDI wanasema we play the way we train. Maana yake tunachokiona au Nado anachokisema ndio kile ambacho GAMONDI anafanyaje anawapa. Kwa mtutea sisi tumemsikiza vizuri Nado alipoongea. Kwa hiyo tunaamini kwa siku ambazo wako pale Misri watafanya vizuri, mazoezi yao yataenda poa. Kisha wataenda MOROCCO AFCON pale tarehe 23 mchezo wao wa kwanza.